Twende tujifunze tena kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 na ule mstari wa kwanza, neno linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi linalozaa ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Ombeni lolote mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anayanena akiwa na wanafunzi, akiwaambia habari ya kukaa ndani ya Yesu. Lazima ukae ndani ya Yesu. Sasa jiulize, utakaaje ndani ya Yesu ili sasa uzae? Maana yake sisi ni matawi, yeye Yesu Kristo ni shina, na tawi limetokana kwenye shina. Kwa hiyo ili tuendelee kukaa ndani ya Yesu, kuna vitu tunatakiwa kuvifanya. Cha kwanza, wewe ni tawi. Sasa hili tawi lazima ili lizae matunda yaliyo mazuri, linatakiwa lile shina ambalo ndilo linalotoa matawi lipate kumwagiliwa maji ili lizidi kustawi vizuri. Sasa basi, ili listawi vizuri na tawi lizae matunda yaliyo bora, ni lazima liwe na maji ya kutosha na lisikauke. Maana yake sasa, kaa ndani ya Yesu ili usikauke, ili uzae matunda yaliyo bora. Kwa hiyo unatakiwa ukae ndani ya Yesu, na kukaa ndani ya Yesu sio kukaa tu, lazima kuna vitu unatakiwa uvifanye ukiwa ndani ya Yesu. Yesu anahitajika sana kupewa sifa. Yesu anahitajika sana kuinuliwa. Unapokuwa ndani yake, lazima umuinue Yesu, lazima umtukuze Yesu, lazima umpe sifa Yesu, kwa sababu upo ndani yake. Ukiwa ndani ya Yesu, ndipo ukiwa unamuinua, kuna matunda ambayo utayazaa wewe tawi sasa, kwa sababu upo ndani ya Yesu, lazima uwe unafanya kile anachokitaka yule ambaye upo ndani yake. Lakini ukifanya tofauti, hutapata matunda kupitia kwa yule mtu uliokaa ndani yake. Hata ukiwa unalelewa na familia au na mlezi fulani, lazima ufuate masharti na taratibu zilizowekwa pale unapokaa kwenye ile nyumba au sehemu ya yule mtu. Inawezekana amekuajiri au amekupa kitu fulani, upo ndani yake ya yule mtu aliyekuajiri. Kwa hiyo atakachokisema lazima wewe ukitii, ukiheshimu, ili uendelee kukaa ndani yake kwa yule mtu aliyekuajiri, aidha kazi au kampuni au kitu fulani kile kipo kwa yule mtu unayemwangalia. Kwa hiyo ukikaa ndani yake, akikwambia kitu hiki sitaki ukifanya, unatakiwa usifanye kwa sababu upo ndani yake. Na akikwambia hapa ni saa 9 alfajiri, unatakiwa uwe umefika nyumbani, lazima utii kwa sababu umekaa ndani yake. Akikwambia kazini nahitaji saa 5, uwe umeripoti kwa sababu upo ndani yake, lazima utii kile ambacho anachokuamuru. Sasa kadhalika kwenye hili neno la mizabibu, maana yake Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ambalo halizai lipo ndani yangu, halizai, hilo tawi nitalikata kwa sababu halitoi matunda. Na hivyo hivyo hata mtu uliyemwajiri ukiona anaenda kinyume, lazima utamwambia huyu mtu ni muondoe, hawezi kufanyaje, hafai kukaa na mimi. Kwa hiyo hivyo sasa Yesu naye anafundisha kwamba hili tawi ninalo, lakini halizai matunda. Sasa cha kufanya nilikate, niliondoe, libaki lile ambalo linaweza kuzaa nini? Matunda. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja, usiwe tawi la kukatwa. Sawa? Usiwe nini? Tawi la kukatwa na likatupwa motoni. Maana yake linapotupwa motoni tayari litakuwa halifanyi kazi, yani litakuwa limekufa. Sasa Mungu bado anatupenda tuzidi kuzaa matunda yaliyokuwa mema. Kwa hiyo tukizaa matunda yaliyokuwa mema, tunatengeneza kizazi kilichokuwa chema. Wewe uliyekaa ndani ya Yesu, wewe unatamani kuingia ndani ya Yesu, muda ni huu. Muda ni huu. Jua ya kwamba hivi ukiingia ndani ya Yesu lazima uzae matunda, mpendwa. Usipozaa matunda wewe utakatwa. Na wewe ambaye bado hujaingia ndani ya Yesu, tengeneza mazingira uingie ndani ya Yesu ili uzae matunda. Wahubirie watu neno, hubiri Injili, matendo yako yawe mazuri, mwenendo wako uwe mzuri. Wewe ni tawi litakuwa lisikatwe, lizae matunda. Wahubirie wengine, walete kanisani, hubiri neno, fundisha neno la usahihi, kweli ya Mungu ikae ndani yako. Mungu anapendeza na wewe. Kwa hiyo ukikaa ndani ya Yesu lazima uwe na maadili mazuri. Ukikaa ndani ya Yesu lazima uwe mtii. Ukikaa ndani ya Yesu lazima ufuate masharti ya Yesu, ufuate kanuni zake anazotaka yeye Yesu Kristo. Sio kanuni za kwako wewe mwenyewe, kanuni za Yesu. Yesu amesemaje? Akasema ninawaachieni amri moja, upendo. Je, upendo upo wa kumpenda Mungu? Upendo upo wa kufuata neno la Mungu? Upendo upo wa kuheshimu wengine? Upendo upo wa kumpenda jirani? Sasa basi, kama utajua hayo, Mungu atakusaidia katika hatua kubwa, na kuna vitu vya kufanya sana, na Mungu atakusaidia ili uendelee kuzaa matunda yaliyo bora na kulikuza kanisa la Kikristo na kanisa la watu wote, wajue kwamba tunaye Baba yetu ambaye ni Yesu Kristo, Baba wa watu wote, mfalme wa amani, Mungu wa utukufu. Ninawachia hili neno kwamba tukae ndani ya Yesu na tuzae matunda yaliyo mema, tusije tukakatwa na tukateketea tukaenda motoni. Moto haukuandaliwa tu mwanadamu, hapana.
Moto ulioandaliwa shetani. Sasa kama uliandaliwa shetani, lazima sisi tukaendelee kukaa ndani ya Yesu ili Mungu azidi kutubariki na kutusaidia katika viwango vikubwa. Nampenda Yesu sana. Nawatakia siku njema pia nawapenda watu wa Mungu. Nasikia sauti hii, Mungu awabariki sana. Siku njema.